Mheshimiwa sana Baba Paroko na Baba Paroko msaidizi, mapadri wote, watawa, makatekista, kamati tendaji parokia na vigango, waimarishwa, wazazi na wasimamizi, na waumini wote tunaoshiriki misa hii takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni furaha kubwa sana kwetu kwa kupata watoto hawa, vijana hawa 230 wanaopata sakramenti ya kipaimara, wanaothibitishwa na kuhakikishwa na vile vile kuimarishwa katika imani Katoliki. Ni makuu haya sana ambayo Mungu anatutendea leo hii katika parokia yetu na katika kanisa letu. Na hivi tunamshukuru sana kwa zawadi hii kubwa ya sakramenti hii ya kipaimara. Maandiko matakatifu leo yanatukumbusha na kutuongoza kwanza kabisa kwamba Roho ya Mungu inafanya kazi ndani mwetu, inafanya kazi katika maisha yetu, katika jamii yetu. Yanatukumbusha kwamba tunahitaji kuwa wanyenyekevu, kujitambua sisi ni nani, na hivi kuona umuhimu mkubwa wa Mungu kwetu, na hivi kumkaribisha katika maisha yetu. Yanatukumbusha kwamba sisi tunahitaji katika mahusiano yetu, katika maisha yetu kuwa na maadili mema. Na ndio maana imani Katoliki inatufundisha kwamba upande mwingine kuna imani, upande mwingine kuna maadili. Kwa maneno mengine, maisha yetu kama Wakristo yaendane na imani yetu tuliyo nayo. La sivyo, kutamka kwamba ni Mkristo na kuishi kinyume ni tofauti, ni kuchanganya, ni kujitawanya na kuwa mtu anayeonekana katika sura tofauti. Na yote haya yanatuelekeza masomo yetu ya leo, yanatufundisha masomo yetu ya leo, na masomo haya bado yanatukumbusha mafundisho ya Mama Kanisa katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano. Kwanza, hati ya Mwanga wa Mataifa, Lumen Gentium, ambayo tunaitafakari kipindi kama hiki kwa undani zaidi, yanayotuelekeza kwamba kila mmoja ana wajibu katika kanisa na katika imani yake, kama mlei, kama mkleri, kama mwekwa wakfu, wote tuna nafasi yetu katika kukoleza imani yetu kwenye ulimwengu huu. Na ndio maana tunaalikwa katika mtaguso huo, katika hati hiyo, kwamba tutakatifuze malimwengu. Kwa maneno mengine, tuweze kuonyesha ushahidi, tuweze kumshuhudia Kristo kwa maisha yetu, yani kwa maneno na matendo yetu, kumshuhudia Kristo. Tuwe ni mabalozi tuliotumwa kumwakilisha yeye, kwanza kuwakilisha ujumbe, pili tabia yetu iendane na ujumbe ule tunaowakilisha kwa watu. Yanatufundisha hivyo. Lakini vile vile mafundisho ya kanisa katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano yanayoonyesha kanisa na mahusiano ya jamii. Tunaalikwa kusoma alama za nyakati, na kusoma alama za nyakati hizo na kuzitafsiri kadiri ya mwanga wa Injili. Na kwa sababu hiyo tuna wajibu mkubwa sana wa kufundisha dhamiri ya Kikristo katika jamii. Tunafundishwa hivyo na bado tunaelekezwa na mafundisho ya Mama Kanisa, mafundisho jamii ya Kanisa, kwamba huwezi ukahubiri habari njema sehemu ambayo hakuna haki, haki haitendeki. Kwa hiyo uhakikishe kwamba haki inatendeka. Na kwa mtindo huo tunaona Mama Kanisa anakuwa na sauti ya kinabii. Pale ambapo mambo hayaendi, Mama Kanisa anasimama kwamba mambo hayaendi, jamii inaenda kinyume na yale yanayotakiwa kufanywa, watu wanaonewa, watu wanateswa na kunyanyaswa. Mama Kanisa aweza kanyamaza, inabidi ayaseme. Na ndio maana tunaona watu wengine wanajitokeza wakifikiri kwamba wanajua sana maandiko matakatifu. Kwa mama, kazi ya Mama Kanisa ni kupiga magoti kuomba, na bila kuelewa sala ni nini. Ninapoomba, ninaomba sala yangu ni ipi? Ninamwambia mtu ambaye anateseka, nenda na amani, Mungu yuko pamoja nao. Na mimi nimetulia. Anaonewa, anasema sawa. Ndio kuna watu wengine wanajua, wanajidai wanajua maandiko matakatifu, wanasema hivyo kwenye umati, na kuna wengine wanashangilia, kushangilia kwamba umesema kweli, bila kujifikiria kwamba ninawajibikaje. Somo la kwanza tunayaona katika mahusiano, katika vipaji ambavyo Mungu anamjalia mwanadamu katika jamii ya Kikristo. Watu 70 wanaitwa wamsaidie kazi Musa kuwaongoza Waisraeli. Peke yake tu sio, awashirikishe hao. Wako katika hema, katika hao 70 wawili hawajahudhuria, Eldadi na Medadi. Lakini Roho wa Mungu amewashukia, wanatabiri. Unamuona pale Yoshua anaona ni kinyume. Musa, wakataze hao. Musa aliwaambia nini? Ingekuwa heri wote katika kundi hili la Waisraeli wawe manabii. Tunaona hili linafanana vizuri kabisa na Injili ya leo. Yohane tunamkuta hapo kwenye Injili ya leo, anamuona mtu anatoa pepo kwa jina la Yesu. Sasa tumeona huyu mtu hambatani na sisi, kwa mkatazi. Yesu anatoa fundisho katika somo hili vile vile. Kwa nini kumkataza? Anatoa pepo kwa jina langu, kwa nini mkataze? Kwa hiyo katika masomo haya mawili, Injili na somo la kwanza, tunaona wivu wa mwanadamu. Wivu huu ambao unaweza ukaendelea ukaenda mbele ukatengeneza husuda. Mimi tu ndiye niliyejaliwa, huyu hapana. Mimi tu ndiye ninastahili kuwa na hiki, huyu hapana. Na yanatokea sasa. Anachokizungumza Musa katika somo la kwanza na anachokizungumza Yesu katika Injili ya leo, anataka tutoke katika Waingereza wanasema cocoon. Kwa mfano ukimwangalia kobe, kama kuna hatari anaingia kwenye gamba lake kuepa. Na si hilo tu, kuna wadudu ambao wanakuwa kwenye gamba lile watoke. Tutoke kwenye magamba, tutoke nje, tusijifungie, tushirikishe yale tunayoishi, tushirikishe maisha yetu, tushirikishe talanta zetu, vipaji vyetu tulivyojaliwa na Mungu tuvishirikishe kwa wengine, tusijifungie. Ukiangalia somo la kwanza, wale wawe nje. Somo la Injili, yule ambaye anafanya hivi haambatane nasi, huyu awe nje, ni kujifungia, na si karama ya Mkristo. Na ndio maana tunasema kama kila mmoja aliyebatizwa katika ubatizo wetu tumempokea Roho Mtakatifu, tukapokea neema ya utakaso, tukaitwa wana wa Mungu. Kama wana wa Mungu, lazima tumeshiriki ukuhani wa Kristo, unabii wa Kristo, ufalme wa Kristo. Nabii gani hana ujumbe? Na mwenye ujumbe huu anayezubaa amelala usingizi, nabii gani huyu? Tumetumwa tukatangaze sasa ujumbe ule tuliopewa na Kristo, tuutangaze kwa watu wengine. Na mojawapo hapo ni kutakatifuza ulimwengu. Usifumbe macho, maovu yanatendeka. Tuna haki ya kukemea maovu yanayotendeka. Na tunapoongelea maovu ni kila kitu ambacho kinaenda kinyume na maagizo ya Mungu. Na ndio maana mitume waliponyamazishwa na utawala walisema heri kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Ndio maana walishikwa, Ndio maana waliteseka. Heri kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Hatutaweza kusimama. Katika historia ya kanisa tumeona wafia dini wengi. Katika dola la Kirumi walishurutisha Wakristo waabudu miungu, watoe sadaka kwa miungu. Kuna wale wengine waoga ambao hawana ujasiri, waliasi dini, waliasi imani. Jasiri tunaongelea wafia dini, tunaongelea wale waliokiri imani wakawa magerezani, wakawa tayari kufa. Na ndio maana tukiangalia kanisa katika karne ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunasema kanisa la wafia dini. Lakini hawa walikuwa wamejaa amani moyoni ambayo imetoka kwa Mungu mwenyewe. Hawakuogopa vitisho, hawakuogopa mateso. Walitupwa mbele ya wanyama, wakaliwa na kularuliwa, walikatwa na wafalme dhalimu ambao hawana dhamiri ya kibinadamu ya kiutu. Waliwafanya hivi. Na katika ulimwengu wetu wa leo na katika dunia yetu ya leo tunayaona haya yanaendelea hata katika jamii yetu, na tunaiona dhambi ya jamii inaanza kutawala. Na ndio maana mtu afanye vibaya, afanye nini. Ndio maana sehemu fulani niliwaambia watu, wanasema kwa saa hizi tunaongelea sana, nasema uchawa, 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 chawa. Nikawa nafikiria wakati ule kulikuwa na kipindi fulani kulikuwa na chawa wengi sana. Walitoka wapi? Wanakaa kwenye nguo chafu. Niliwaambia hao jamaa huko kuona kwenye nguo chafu, hasa angalia pale jua linapowaka, utakiona wewe wanavyonyonya damu kwa sababu ya uchafu wako. Sasa ndio tunaendeleza leo, tunatumia kineno hicho, nafikiri kwamba ni kizuri sana, chawa. Na wewe unafurahi, unasema mimi ni chawa wa fulani, naning'inia kwenye nguo za watu wachafu. Na kwa sababu unanyonya uchafu ule, unaona sawa tu, upo tayari hata uko tayari hata kuasi dini yako, uko tayari kuuza hata mchungaji wako namuuza, mtumishi wako namuuza. Leo ilikuwa moja, kuna wengine wanakuwa ni wapelelezi.
Wanashika, wanachukua haya, wanapeleka kule. Katika hili wala hatuendi vizuri hivyo, sio swala la uchawa. Sio kwa sababu mimi nimefanya vibaya alafu uniambie ubaya wangu, unanisifia tu. Unaponisifia tu na mimi nifurahie, sina dhamiri. Dhamiri yangu itakuwa imekufa, sisaidii. Na ndio dhambi ya jamii hiyo. Katika uchawa huo kuna dhambi ya jamii inaanza kutuelemea. Hatujagundua tunachangia kiasi gani kutesa watu katika nafasi zetu ambazo tumepewa ili tuongoze, ili tusaidie, kwa ajili ya kusifia mabaya. Lakini tunao wajibu mkubwa. Nabii wakina Edari na Eldadi walitabiri katika hema. Huyu wa Injili alitoa pepo. Kuna mapepo mengi sana katika dunia hii, rushwa, mapepo mengine uchawa. Hilo ni pepo kubwa kabisa, tukemee uchawa huo. Hiyo ni pepo likubwa sasa hivi linakuja, lina nguvu kweli. Ukiangalia sehemu nyingine kuna jamaa anagaagaa tu, hata elewa anagaagaa kwa ajili ya nini? Kuangalia yule jamaa alikemea. Na ndio maana katika Injili ya leo Yesu anatumia maneno mazito sana. Yaani ukiona kiungo chako kinakukosesha, kata, ng'oa. Hatutang'oa mkono, hatutang'oa jicho, lakini ng'oa vilema hivyo vibaya. Simama katika ukweli, macho yako yaone ukweli, miguu yako itumike kwenda kupeleka habari njema ya faraja kwa watu, si kwa sababu wewe unanufaika, kwa hiyo wengine wateseke. Kwa hiyo wewe ni mbinafsi, na katika ubinafsi huo unatutesa sana watu wote. Na hiyo ndio maana Yesu anayasema hayo, ng'oa, tupe mbali, ili uishi inavyokupasa kama mtoto wa Mungu. Kazi ipo, na ndio maana katika Injili ya leo mambo haya yanaonekana. Uliye tajiri wewe, wasiwe nani, Mtume Yakobo. Ndio maana wengine hawapendi sana waraka huu wa Yakobo, kwa sababu unaenda moja kwa moja. Haya basi, enyi matajiri, lieni, mnatumia mali yenu vibaya, hamjajua kwamba ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mnawanyanyasa watu, mnanyanyasa wafanyakazi wenu mliowaajiri, hamwapi haki yao, mnawanyima mishahara. Na katika dunia ya leo tumeona hata katika jumuiya zetu, familia zetu, tuna wafanyakazi wetu, wengine tumewachia watoto wetu. Hawa watoto hawa wafanyakazi wawalee, lakini tunawanyima hata pesa, tunawanyima hata mshahara, na tunawatukana, pumbavu wewe, una maana nini, makofi mara. Alafu bado tunawachia watoto. Matokeo yake tunaona nini kinachotokea katika jamii? Watoto wetu wanachinjwa, watoto wetu wanalishwa vitu vya ajabu. Si kwa sababu tumekuwa matajiri, tumekuwa wavivu hata kufanya kazi, wajibu wetu ambao unatakiwa. Na haya yote yanavunja hata ndoa. Yaani mtu yuko ndani, yuko kwenye familia, anamtuma house girl, yeye ndiye akaenda katandike kitanda chake cha ndoa, yeye amekaa tu anashangaa shangaa, anataka anywe wine, ameweka four corner, amekaa vizuri. House girl anaenda kutandika kitanda cha ndoa. House girl anafua nguo zao za ndani. Yote haya uvunjika kwa ndoa.
Kwa sababu kuna watu ambao hawajaruhusiwa kuingia patakatifu, wameingia. Na ndio maana mwisho wakati tunashindwa hata wakati fulani tuseme tulinde matakatifu yetu. Tunapoona mtu anaenda kinyume kabisa, anakuja anadharau Ekaristi Takatifu, ndiyo anagusa imani yetu. Kwa sababu tulinde, tuhakikishe kwamba makanisa yetu yanalindwa, kwa sababu ni sehemu tunamwabudu Mungu. Tuhakikishe kwamba sisi ni walinzi wa makuhani wetu. Lakini kama tunashirikiana na watu wengine kuwateta makuhani, sisi ni watu gani sisi? Tunachangia namna gani? Tunatia aibu. Tukifanya hivyo tunatia aibu. Ndio maana sasa tunaambiwa yote hayo, ushirikiano huu, ushirikiano, kutenda haki katika jamii yetu, kutenda haki. Na ndio maana anasema kwamba wewe, kila mtu unayefanya kazi pale, ufanye kazi yako hiyo, kazi yako hii imtangaze Kristo katika nafasi yako. Wengine wanasema siasa, mimi sitaki kuingia kwenye siasa. Wako Wakristo wengine wanasema hatutaki siasa. Tuingie huko tukamtangaze Kristo kwenye siasa huko. Tuingie huko. Sasa hizi kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, tugombee tuende huko, kuna nini huko? Tukamtangaze Kristo, tukatakatifuze malimwengu huko. Macho yetu yakaangalia ukweli, lakini sio kukwepa. Watoto wetu tuwalinde, tuwaongoze, tuwalee kadiri ya maadili ya Kikristo, Kikatoliki, katika imani yetu inavyotuongoza na si kinyume chake. Watoto wetu hawa tunaowaleta leo wanapata sakramenti ya kipaimara. Watoto hawa wanaopata sakramenti ya kipaimara si kwamba ni graduation ya darasa la saba. Leo wapate graduation, si mahafali, ila wanapata sakramenti hii, wanapokea wajibu. Wajibu wa kumtangaza Kristo, wajibu wa kuwa askari hodari. Na askari ambaye hana silaha, askari gani huyu? Ambaye hana silaha ni askari gani? Askari lazima awe na silaha kwa ajili ya kupambana wakati wote, kulinda imani, kutetea imani, na vile vile katika kutetea, kuishi imani. Ndio hawa. Kwa hiyo wanapopata sakramenti hiyo ni kwa ajili hiyo, si kwa ajili ya waende wapate sherehe, si wapate zawadi ya gari ndani, si kama wengine wanapata magari sijui, wengine wakapate sijui nini, wakapate ukumbi mkubwa. Maisha. Kwa hiyo utaona kwamba tunawajibika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaishi navyowapasa kadiri ya mafundisho waliopata, wanaishi hivyo. Ndio tunao wajibu huo. Msimamizi ana wajibu wa kuweza kuwaongoza watoto hawa ambao wamekabidhiwa, si kwa sababu ya urafiki na wazazi. Fuatilia nyendo za watoto hawa, kuwasaidia wazazi kuhakikisha watoto hawa katika makuzi yao ya kiroho na kimwili yanampendeza Mungu, ndio muhimu. Kwa hiyo ndo tunayo kazi hiyo. Na hivi kuwalea watoto, watoto wanaona unachosema na wanaona tunachoishi, kama ni vinaendana pamoja. Kwa hiyo lazima yaendane maisha na kile tunachokisema na kile tunachokiamini, vyote viende pamoja ili tumtukuze Mungu katika hii. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ehe, ni hivyo.